Ukitaka kupata msukosuko mkubwa ambao unaweza kukugharimu kisheria, jenga fikra na tabia za kujichukulia sheria mkononi. Utaona nini kitakachokufuata, na lazima tutakuingiza kwenye msukosuko wa kisheria, ikiwa ni pamoja na kuona kwamba unafika kwenye mamlaka zingine ambazo ziko kisheria za kutafsiri yale matendo ya ovyo ambayo wewe utakuwa umeyatenda. Malengo yetu makubwa ni kuzuia vitendo vya kihalifu na sio kupambana. Nyewe wote ni mashahidi, sasa hivi hatupigi risasi ovyo ovyo kama zamani. Hatupambani na majambazi sasa hivi kama mlivyokuwa mmezoea kusikia kurushiana risasi. Wakianza kupanga, tunaingia ndani ya vichwa vyao, tunawazuia kabla hawajatembea hata hatua moja. Huo ndio msimamo.